We begin with Adelaide, Pastor Adelaide.
Thank you, our chair, our visitors, members of staff. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fred, the officer from Agriculture Department, County staff.
Na kwa hii mradi ambayo Alfred anaendesha ya Jack Bean, kulingana na saizi tuna mambo ya climate change, mnasikia? Mnasikia ile mvua vile inanyesha nyingi na saa ingine inapotea. Sasa hii Jack Bean vile ninafurahia ni ile vile inatengeneza mchanga, si ndio? Rutuba yetu imeteremka sa. Sasa tuki embrace hii Jack Bean, unasikia soil fertility yetu inaongezeka. Alafu tena ukipanda hapo mmea ingine unapata inashika hiyo fertility na inamea vizuri. So mi nafurahia sana hii project, ningehimiza iendelee zaidi na zaidi, si ni sawa? Nyinyi ambao mmeendeleza na mmetoa hata seed, pongezi sana. Sasa ninaomba hata tukiwa na marafiki huko mbalimbali vile tunazunguka kwa makanisa, muendeleze, si ni sawa?
Shamba zetu zilikuwa zinapelekwa na maji sana. Wakati tulipanda hii maharagwe imeweza kusaidia sasa. Mimi hapo mahali nilipanda maharagwe, mvua ilikuwa ikinyesha inapeleka tu maji, lakini saa hii imeshika, hata nimefurahia sababu nitavuna hapo mahindi. Tena hii maharagwe inasaidia kwa chakula, unaweza piga ukule nayo maharagwe, mchele ama chapati. Ujuzi kutoka kwa Alfred Kaboya alituambia, si unajua kitambo watu walikuwa wanasemanga ni sumu maharagwe ya ile fuke inakula shamba, lakini Kaboya vile alikuja na hii project akasema hapana, ni chakula unaweza piga ukule, lakini ujue jinsi ya kutumikia. Hiyo mafundisho ametufanya tumeendelea vizuri. Tunaomba hii mradi iendelee kabisa, tutoke kwa umasikini. Kupitia kwa hii maharagwe tunaweza kuwa sasa watu tajiri, pesa kwa mfuko kwa sababu ya maharagwe. Asanteni. Kwa majina naitwa Betty Msoga kutoka hapa Igunga.
Na kwa hakika nimejifunza mambo mingi. Nimejifunza kwamba matawi ya jack beans inatumika hata kwa mboga. Nimejifunza pia zile ni maharagwe pia ni chakula. Tatu, nimejifunza kwamba ukipanda jack bean inasaidia kubeba ile rutuba ya mashamba zetu. Kwa hivyo ni ile ushauri ambao ningepatia wananchi wa Igunga ambao ni wakulima, mtumie hii wazo vizuri, muweze mpractice kupitia kwa kupanda jack bean ili hii mambo yote ambayo wameweza kuzungumzia yatufanikishe sisi wote. Zaidi ya hapo, nitashukuru wale ambao wameweza kuhudhuria hii kikao kidogo, na niko na imani wale ambao tuko hapa mtaweza kueneza hiyo habari kwa wakulima wale wengine, ili tuweze kupractice hii kilimo ili kiweze kutusaidia kwa mambo ya kuweza kusecure kupitia kwa mambo ya food security. Kwa kweli kila mtu anajua challenges ambazo serikali inapitia kupitia kwa mambo ya chakula, na ni vizuri iwapo tuko na hii idea ambayo tumeletewa na ndugu yetu mpaka mashinani, tuweze kuweza kutumia hiyo idea vizuri ili wananchi wa Igunga na maeneo mengine yaweze kuiga hiyo idea ili tuwe na chakula ambayo kitatufanikisha kwa hali zile seasons ambazo ziko mbeleni.
Na ni mumekuja hapa ni vizuri kazi yenye Alfred anafanya mfanye nini? Msupport yeye, si ndio? Si kukuja tu hapa na kusema yeye na akiwaambia muende mfanye hivi amfanyi, sawa? Juu wote tunataka mkuwe na chakula, si ndio? Na chakula si mahindi na maharagwe peke yake. Alfred ameleta hiyo project, si ndio? Pia nyinyi wengine muende mfanye hivyo, si ndio? Ili mkuwe na pesa na hiyo pesa ndio itakusaidia upate nini? Hiyo chakula. Ama nasema aje?
I am inspired to do this because I feel good when I help. Nasikia vizuri nikifanya nini? Nikisaidia. Nilipojifunza kuhusu hii maharagwe, niliona I cannot just hide the knowledge inside my brain.
Na kuna watu ambao wanahitaji usaidizi. So nilikuja huku ndio niweze kuwa train so that pia nanyi mtrain wale watu wengine. Na nitasema kwamba msiogope kupanda hii maharagwe ama msiogope kuuliza maswali when you have questions about the CMA, because the CMA and also CHAP, because right now we have that office that you've been hearing all the time. Tuko na office Chavakali. The office size tumeweka, we have moved from Walodea, we have moved now to Chavakali at Docham Plaza, room 16, on first floor. If you have any question, please come to the office. Kuna staff kule, and we encourage many people to volunteer to come to the office and do what? Learn more about what we are doing. Else, we even have this indigenous, this is, we have the amaranthus also, we have the onions, so they can get anything from that. Now, that is stand. We have this and there free planning.
Brilliant. I'd like to introduce you to somebody that I know that we do a major project in Zambia, which does zero tillage as well, and then cash crops with maize.
Oh, that's good. Okay. Okay.
Maize provide families with enough
So hampalilii.
Hautaamini.
Ndio wanaonyesha watoto.
Tufanye sasa, itabidi tu zirudi kwa gari.
Pia mnamaliza Stella bana. Stella.
Unaona Fredi?
Eh? Karanga.
Jaketi ingia ndani.
Hii ni shopping kidogo tu na mboga. Kabla tuweke hiyo kitchen garden, mtakula kidogo hiyo mazuri. Eh, mama.
Uchunge, kuna nyanya hapo zitapasuka.
So kabla ya nini? Mama karibu. Elewa ndio la habari sasa kwa miti hiyo. So mami, tumetembea.
Jam.